Course hii ndo Jumatatu ya mwisho katika mwezi wa Januari, lakini pia hii ndo 5 trend ya Bongo5 ambayo inakupatia mastori makali kutoka katika social media mbalimbali. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia Snapchat, huwa tunapita huko kote. Mimi naitwa Lati Latty. Leo tunaanza na nani? Tazame hii kupitia YouTube channel yako Bongo5, lakini pia mitandao yetu ya kijamii. Uzuri wake umekuwa ukileta gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakidai yo bwana kwanza anajichubua. Oh, kwanza yule ni Mswahili tu. Oh, sijui ni Lulu Diva kupitia Instagram page yake anakwambia chupa huwezi kuvunja kwa meno, lakini pia yeye ni Mswahili, Mbezi Beach wamehamia tu. Hayo ni maneno ya Lulu Diva, lakini kama inaashiria kwamba wale watu waliokuwa wanasema Lulu Diva Mswahili ameamua kuwajibu na anakwambia mtajie Waswahili wengine kutoka Mwananyamala, Tandale, Tandika. So kama wewe ni Mswahili pia pita kwenye Instagram ya Lulu Diva bwana, mtagi mwambie mimi ni Mswahili mwenzio, huku Mbezi Beach, huku Masaki, huku Msasani. Tumehamia tu kutafuta maisha, lakini kwetu sisi ni Uswahilini. Tukiachana na Mswahili mwenzetu Lulu Diva, Diva Divani bwana, tunahamia hadi Snapchat. Design kama siku ya jana Zari kaposti video akionyesha yuko church na watoto wake, I mean Tiffah, Prince Nillan na wale wengine alozana marehemu Ivan. Lakini story kubwa ni kwamba watu wanaanza kupata wasiwasi dini ya watoto wa Diamond, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Watu wanashindwa kuelewa inakuwaje, mbona watoto hawaeleweki dini zao ama ni nini nini. Lakini design kama Zari hivi kamute afu hajaongea chochote. Watu wakaona ah, fresh, wewe siongei. Watu wakaanza kutafuta story nyingine. Unaambia bonge moja la story ambayo design kama mwanadada Wema Sepetu hivi kaonekana yuko na Diamond. Wanaongea fulani hivi, unajua zile kusogeleana nini na nini. Watu tukapita tena kwenye Snapchat ya Zari kaposti, oh madam anatuambia good morning. Hivi madam uzioni hizi posti zetu tunazoziposti kwenye hii mitandao, watu wanataka uongee kitu chochote, lakini design kama Zari kaamua kumute hivi. Huenda pia design kama Blaza kavuta simu kaambia mami lo, sijali, ile ni party tu, aliitwa na yeye aliomba kadi. Si unajua gazi bwana Chibude anavyokuambia, alinipigia akaomba kadi ya mwaliko. Kwa hiyo hivyo mami mute and life continue. Ama vipi? Mimi naitwa Lati Latty. Asante kuitazama 5 Trend ya Bongo5. Tukutane tena kesho, cause kesho is another beautiful day. Make sure you catch me on Instagram as Lati TZ, lakini pia you catch us as Bongo5 kupitia YouTube channel yetu ya Bongo5 kwa kusubscribe, lakini pia kwenye social media zetu mbalimbali, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, na bila kusahau tembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. Mpaka Jumanne.